Mbele.
Na hayo yakijiri huku zoezi la kuwasajili wapiga kura likiingia katika siku ya nne hii leo, vijana wamehimizwa kujitokeza kwa wingi na kusajili ama kujisajili kama wapiga kura ili wapate fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Kulingana na wasimamizi wa usajili huo kaunti ya Nyeri, idadi ndogo mno ya vijana imeshuhudiwa kufikia sasa, huku wakilenga zaidi ya watu 150,000. Mwanahabari Clement Masombo amezungumza na baadhi ya wadau katika eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Naam, zoezi la usajili wa wapiga kura limeanza rasmi na ni zoezi ambalo linasimamiwa na Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC. Hapa katika kaunti ya Nyeri pia zoezi hili linaendelea likisimamiwa na maafisa wanaosimamia usajili wa wapiga kura. Nataka niseme na baadhi ya vijana ambao pia wamefika hapa tujue hali iko vipi. Je, linaendelea kama yalivyokuwa matarajio ama bado kuna msukosuko? Maanake tumeshuhudia kwamba maeneo tofauti ya nchi idadi iliyorekodiwa kufikia sasa ni ya chini mno. Tunataka tuseme nao watueleze iwapo wamepata changamoto yoyote, na vile vile tuseme na wale vijana ambao wako katika mji huu wa Nyeri, kaunti ya Nyeri kwa jumla, watueleze nini ambacho kinafanya labda wengi hawajajitokeza kufikia sasa kujisajili kama wapiga kura. Sijui nitaanza na nani kati yenu? Tuanze na wewe mngwana, utueleze jina lako nani, nafasi yako hapa na hali iko vipi kufikia sasa. Tuanze na wewe, anasema kwamba tuanze na wewe dada hapa. Karibia hapo useme jina lako na utueleze hali iko vipi kufikia sasa. Nakushikia.
Kwa majina naitwa Ann Kagure. Mimi ndiye Assistant Registration Officer hapa Nyeri Town Constituency, na tumekuwa tukifanya registration hapa kwa ofisi yetu. Ofisi ya Nyeri Town Constituency iko hapa kwa DCC compound, karibu na ofisi za Treasury, na tumekuwa tukifanya registration, lakini tumekuwa na changamoto kwamba watu hawajajitokeza kwa wingi, but tuna matarajio kwamba wataendelea kuongezeka sababu tuko kwa ofisi na tuna vile vifaa vyote vya kuwaregister. Kwa hivyo tunaomba waweze kujitokeza wakuje wachukue kura.
Haya, hebu tueleze hili ni zoezi ambalo litaenda kwa muda gani na mtu akija hapa ni nini ambacho kinafanyika?
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Gitau. Mimi ni County ICT Officer hapa Nyeri County. Hili zoezi litaendelea kwa muda mpaka mwaka wa 2027 sababu linaitwa continuous voter registration. Ni zoezi ambalo linafaa liendelee mpaka wakati ambapo itafika tuko karibu kupiga kura. So tunawahimiza Wakenya ambao hawajachukua kura waje katika ofisi zetu. Kila ofisi ya constituency hapa Nyeri Town liko na afisa ambao wamehitimu na wako gazetted kusaidia kwa hili zoezi. Tuko na constituency sita in Nyeri County, that is Tetu, Kieni, Nyeri Town, Mathira, Othaya and Mukurweini, ambapo kila constituency iko na ofisi na kuna vile vifaa ambavyo vinatumika, na mwananchi yote ambaye anakuja anafaa aje na kitambulisho original cha Kenya ama pasipoti iliyo valid, yani iliyo halali haija expire, alafu tutaweza kumsajili.
Shukran sana Dennis na Ann. Tuzungumze na hawa wangwana hapa. Karibia hapa tu, sio utueleze jina lako wewe na pengine wito wako kwa wale vijana ambao hawajajitokeza kujisajili kama wapiga kura.
Naam, Clement, kwa majina ni John Mwai. Wito wangu ningetaka kuomba ama kuwasihi vijana wakuje hapa katika ofisi za IEBC wajiandikishe kama wapigaji kura, kusudi tuone kama tutaweza kubadilisha uongozi ulioko katika taifa letu. Nikiangalia kwa mtazamo wangu, naona hizi miezi 3 za kwanza kumalizia huu mwaka litatuonyesha ishara kwamba ni kweli vijana wanataka kubadilisha huu uongozi, ama tutakaa tutegemee wale wazazi wetu tu ndo watapiga kura. Naam, Clement.
Haya, shukran. Tuseme nao, tueleze jina lako nani, na pengine unahisi kwamba ni nini ambacho kinafanya idadi ya wale vijana ambao wanajitokeza kuja kujisajili iwe chini?
Asante sana. Kwa majina ni Lewis Brown Mathenge. Mimi ni mwanarika huku katika jimbo hili letu la Nyeri, na kitu ambacho ama jambo ambalo mi naona linafanya vijana hawajakuja kujisajili labda ni kwa sababu hawajajua pahali ofisi iko, na hiyo ndio sababu sisi kama vijana tumesema tukuje tuwaonyeshe, tuelezee na tuongee na wale ambao wanafanya usajili ili vijana wakuje wajitokeze, kwa sababu ningependa pia kuambia vijana hii mambo si ya kusajili peke yake. It is not about registering voters, it is about showing the unity, progress and actually even accountability in our generation. Yeah.
Naam, shukran sana. Umesikia kutoka kwa wale maafisa ambao wanasimamia zoezi hili la kusajili wapiga kura na vile vile baadhi ya vijana ambao wamejitokeza hapa pia wakitoa wito kwa vijana wenzao ambao hawajafika hapa kwenye hizi ofisi za IEBC kujisajili kwamba wajitokeze kwa wingi. Wamekuwa wakilalamika sana kuhusu uongozi mbaya. Hii ndio nafasi ya pekee ya kupaza sauti yao iwapo kweli wanataka uongozi bora.
Asante mwenzangu Clement Masombo kwa